Asanteni sana Wakenya kwa mara nyingine tena. Ni mimi hapa Brenda Kangai and mimi ni msichana wa Mlima Kenya and I'll be vying for the Nairobi Woman Representative seat 2027. But today is a sad day for me, a very sad week actually. Juu na witness watu wa Nairobi wakinyanyaswa, especially wale watu wanafanya biashara wanaumizwa sana na hii serikali ya mahasla. I sit down sometimes najiuliza, Ruto alikuwa anaongelelea hustlers ama ni yeye alikuwa dynasty? Because sometimes I sit down and think of a leader who is not even concerned about the poor people. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa serikali ya UDA, ni kweli huwa mnanitukana online, mnasema oh, sijui mimi ni diehard wa Raila, sijui najua mimi lazima niseme kitu ni mbaya kama Raila amesema kitu. Mi nataka kuwauliza tu, ukibomolea mtu ambaye alikuwa anategemea kuuza nyanya na sukuma kwa kakibanda na hakuna alternative job umempea, umefanyia nini huyo Mkenya? Ukibomolea ule mama ambaye anauza mitumba zake Gikomba, amechukua loan, hajamaliza hata kulipa loan, umembomolea kibanda yake yenye anafanyia biashara every day, yenye anategemea kulea watoto wake, yenye anategemea kulipa rent na kujiendeleza kimaisha. What are you doing to the poor people? Ukimbomolea na hujampea alternative work, unabomoa uchumi ama unajenga uchumi? Jameni Wakenya, hebu tuongeeni ukweli. You see, sometimes tunaongea, unaitwa, unaambiwa uko tribal, ati oh, you hate the president because he doesn't come from your community. No, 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 no. Me, I advocate for good leadership and good governance. And as a youth who is so passionate about the well-being of the people of Republic of Kenya, today I sit down and think of Gikomba Market. Now it is demolished, yes. Ni watu wangapi wanategemea hiyo soko? Hiyo soko iko na watu wanafagia, iko na watu ambao ni security, iko na watu wanaleta mzigo, iko na watu ambao wanabebea wengine mizigo. Yaani Gikomba imeajiri watu wengi. Unapata huyo mama yeye yake ni bale na kukata na kuuzia wengine waende wakauze, lakini kuna watu ambao wanamtegemea kumbebea mzigo, kufagia hiyo kibanda, kufunga. Yani imeajiri watu wengi sana. The government is not giving an alternative option. Wao ni kubomoa tu and thinking now the people are seated somewhere and they are comfortable. Honestly, William Samoei Ruto, you are not doing good to Kenyans. You are not going good to Kenyans. And another thing, Gikomba Market is not a nini, si a residential area. Gikomba Market is a commercial place. Ni mahali watu wanaenda wanafanya biashara, wanaenda home. Ni mahali hata maji ikikuja mchana kama ni mingi, watu wataona hii ni maji. Si eti ni place ati watu hawaoni. So far so good, hiyo maandamano yote hakuna mtu nimeona amebebwa hapo Gikomba. Why are you demolishing businesses of poor Kenyans, Mr. President? Mbona unabomoa biashara za Wakenya? Hawana anything, hawana mbele, hawana nyuma. Watu wanang'ang'ana walee watoto wao, waekelee chakula kwa meza. Why are you doing that to poor people? You promised Kenyans, you told them, "I will defend the rights of Mama Mboga, a poor person, the mtu wa mkokoteni, the hustler, the struggling person. I will defend their rights." What are you doing now, Mr. President? Watu wa Gikomba wanakutegemea wewe ulinde haki zao. I remember during campaigns, Raila Odinga said yeye akakuwa president anaweza taka mtumba iishe, ajaribu kuleta factories, tukuwe na production. Ulimgonga sana na hiyo kitu. Ulienda soko ya Gikomba ukasema, "Hapana, mimi hata hii nguo nimevaa ni mtumba, sijui mimi ni serikali ya mama mboga, mimi ni nani, mimi ni nani." I can quote the day, Mr. President, ulisimama soko ya Gikomba ukaambia watu, "Mimi najua shida yenu, mimi mwenyewe nimevaa mtumba, I will defend right ya mtu wa mtumba, na mimi Nikikuwa president hakuna mtu atawazuia kuuza mtumba. But today you are witnessing those people businesses getting demolished na umenyamaza tu, umejifanya tu auelewi, ausikii, you don't want to comment anything, you don't want to talk, unajifanya tu umenyamaza. Ndio ungoje wajinga tena 2027 wasimame wapange line wakuchague. You are just waiting for fools to stand online mahali wamepigwa na jua waende waseme UDA. Kenyans, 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 Kenyans. Let anybody not dare to vote for anybody who is associated with UDA. Saizi mahali imefika hata naweza sema anybody hata kama ni MP anafanya kazi mzuri na anahusiana na chama cha UDA, eka X, usimchague. Because these people, they don't care about the welfare of a poor person. If our MPs, our able MPs, you can witness Gikomba ikiwa demolished. Kama nyinyi mnaweza witness, witness na muangalie muone hii ni soko ya Gikomba inaenda kuangushwa na hakuna mtu anaongea, hakuna mbunge hata ako concerned, hakuna mbunge anashughulika. Alafu mrudi mdanganye Wakenya sisi ati wabunge wenu tuko parliament. My friend, I promise Kenyans, the day I will go in parliament, personally Brenda Kangai, mimi nitasimama na haki za Wakenya. Mimi I better do the way Gathoni Wamuchomba is saying, kama mnafuta mtu mumfute, because you cannot be in parliament seated witnessing your people wakikuwa harassed. Those people voted you so that when you go to the National Assembly you represent the interest. Why have I not had any MP tabling a motion and taking it to the parliament that I defend business premises za watu wa nini wa mama mboga, mtu wa bodaboda, the hustlers and the struggling category, biashara zao zisibomolewe? Mbona hakuna mtu anaongea anasema mimi nasimama kama mbunge, nichukiwe nipendwe, achaneni na biashara ya Gikomba? But when it comes to campaign, hiyo Gikomba mnajaza hivi. That is where you come and dish 200 shillings, people to heckle you na watu wenye watawapigia makofi so that you take their votes and go and live a lavish life na witness hao watu wakiumia. Honestly, nani, honestly. Ai! Bwana, mnaweza ajibomoa soko? Soko yenye inalisha watu more than a million of people in Nairobi wana depend hiyo soko. So you want to demolish, alafu hao watu wafanye nini? Watoto wao watasoma na nini? Watavaa nini? Watakula wapi? Which alternative are you giving? Ai, Kenyans, Kenyans. Ebu amkeni mchangamke online. Tell this government bwana, it is enough. Enough is enough. Hey! No, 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 no. That was not the hustler government the people of Kenya waited for.